Ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anawafundisha watu Torati, na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu, na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu.
Ehe, baada ya kusilimu nini ambacho kimetokea? Baada ya kusilimu ndugu Dominic ama ndugu Christopher, baada ya kusilimu nini kimetokea?
Wakati wa Elia. Hasa leo itadhihirika. Muda si mrefu mmeenda kuswali. Humo msikitini shetani huwa anafanya nini msikitini? Maana naye ni Muislamu. Twende aliswadiki aliamini juzu ya kwanza na pili ukurasa 42. Soma hadithi ya 42. Kasema mtu anasemaje?
Anasema ukurasa 42 unasema kasema Mtume SAW Muhammad Anamjia mmoja wenu shetani katika sala.
Kasemaje? Anamwijia mmoja wenu shetani katika sala.
Basi anampuliza Anampuliza katika matako yake.
Wapi? Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata huyu aliyesilimishwa ameingia kuswali. Kasheshe yu hapo. Wakristo mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa? Inna lillahi wa inna ilaihi Msiba.
Wa inna lillahi rajiun.
Lakini dini ya Uislamu hatima yake wa
I say. Ndio Dominic sijui Christopher umeyataka. Wenzako tumetoka huko rafiki yangu. Yesu ndiye njia na kweli na uzima. Unaenda kupulizwa. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Kweli kabisa. I say, hii mimi nimeipenda hii. Yaani nimeipenda sana. Unajua kila kitu kina asili yake. Mtume Muhammad alipewa wahai wakati amelala kwenye mapango. Baada ya kushushua ule wahai hatujui alipokea kutoka kwa nani. Lakini alipotoka wakati anaendelea kusoma ile Qur'ani, kundi kubwa la majini likatokea. Unaona? Likasema tumesikia Qur'ani ikisomwa inayoongoza watu katika njia ya Mola wao. Yakasilimu, yakawa Waislamu. Kwa hiyo ndio haya yanapulizia